Jamii nyingi haina uelewa, uelewa wao ni mdogo sana sana sana. Kama taifa tunatakiwa kufanya kazi ya ziada sana. Taifa linazalisha makundi makubwa ya watu ambao uwezo wao wa kufikiri na kuchanganua ni mdogo sana. Matukio ya kisiasa yanahitaji habari, yanahitaji taarifa. Jamii nyingi haina taarifa ya kinachoendelea katika nchi. Wengi wanasikia, wanataka ya kusikia tu, hawataki kujua ukweli wa undani. Kwa hiyo juu ya siasa kuna mambo mengi sana ambao nadhani nikisema niyazungumze hapa tunaweza kumaliza kipindi tunazungumza masuala ya siasa tu, nini kilikwenda ikarudi, kiligeuka hapa, kiligeuka hapa. Lakini kimsingi siasa ipo kwenye mikingamo migumu sana. Siasa ipo kwenye mikingamo migumu sana. Na haya yanatokana pengine na kimsingi anayeelekeza mwelekeo wa siasa katika nchi yoyote ile ni chama tawala, ndio kinachoelekeza mwelekeo wa siasa katika nchi hiyo. Na si chama tawala tu, hapa nazungumza chama tawala kwa maana ya thimu ya juu, lakini in deeply zaidi ni muundo wa ulinzi na usalama katika nchi ndio unaoamua mwelekeo wa nchi yoyote ile, kwa maana ya idara ya usalama wa taifa ndio inayoamua mwelekeo wa jambo lolote katika nchi. Kwa ukiona panayumba hapa, jua kuna matatizo fulani hapa ambayo yanahitaji kurekebishwa, na kurekebisha si kosa. Kurekebisha si kosa. Tunahitaji mabadiliko. Kwa hiyo wale wenye ujuzi, wenye taaluma hizo, tajaribu kuwashawishi kwamba jamani, tengenezeni mfumo, hasa hasa serikali tengeneze mfumo ambao utawasaidia vijana kupata elimu inayowasaidia wao kujiajiri na wasitegemee ajira. Elimu yetu imetengenezwa, imejengwa katika msingi unasoma unaenda kuajiriwa, ambalo ndo ni kosa kubwa sana katika nchi. Kwa hiyo hatuna mfumo unaomwandaa kijana aweze kwenda kujitegemea.